Jukumu letu kubwa ni kufanya kaguzi maeneo ya kazi kuhakikisha kwamba viwango vya kazi vinazingatiwa na waajiri, ambapo wafanyakazi ambao wanatakiwa kuajiriwa maeneo hayo ya kazi lazima wawe na mikataba ya kazi na pia waweze kuchangiwa katika mifuko ya hifadhi ya jamii na vile vile kuchangiwa pia katika mfuko wetu wa fidia, ili pale mfanyakazi anapopata ajali au kupata ulemavu au kupata ugonjwa wote akiwa sehemu ya kazi aweze kufidiwa na mfuko wetu wa fidia. Kwa hiyo hawa waajiri wanatakiwa kuchangia maeneo hayo. Na vile vile wafanyakazi haki yao nyingine pia ni kupewa tunasema stakabadhi ya mshahara au salary slip. Kwa hiyo huo ni wajibu wao, mwajiri unatakiwa kutoa salary slip kwa wafanyakazi ili kujua anapata mshahara kiasi gani na makato yake ni kiasi gani, na yale makato yanayoruhusiwa ni yale makato yanayoruhusiwa kisheria, wala sio makato mengine. Na jambo jingine ni kuhakikisha kwamba mtumishi anapofanya masaa ya ziada ya kazi, huyu mfanyakazi anatakiwa alipwe yale masaa ambayo yamezidi masaa yake 8 kwa wale ambao wanakwenda mpaka Jumamosi, au masaa 9 kwa wale wanaoishia siku ya Ijumaa. Kwa akifanya yale masaa ziada mpaka labda saa 12, saa 1, yale masaa yaliyozidi wakati ule anatakiwa alipwe na mwajiri kufidia ule muda ambao mfanyakazi amezidisha. Kwa hayo yote huwa tunayaangalia, na tunapokuta mwajiri hajatekeleza, huwa tunampa kitu kinasema compliance order ili aweze kutekeleza yale, na akishindwa kutekeleza yale sisi tunakuwa mpeleka mahakamani kuhakikisha kwamba anatekeleza. Kwa hiyo hao ni kwa mujibu wa sheria yetu namba 6 ya mwaka 2004.
Naitwa Rehema Kabongo, ni kaimu mkurugenzi wa operation, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Tuko hapa katika zoezi la kukagua waajiri wa mkoa wa Dar es Salaam, tukianza na wilaya ya Temeke, tutafuata na Ilala na Kinondoni ili kukagua waajiri ambao bado hawajajisajili na kuchangia katika mfuko wa hifadhi ya jamii kama sheria ya fidia kwa wafanyakazi inavyotamka. Na pia tuko hapa kuhakikisha maagizo ya Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama yanatekelezwa, kwa maana ya kwamba waajiri wote walipewa agizo la kuwa ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2017 wawe wamejisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa hiyo kwa kifupi tuko katika mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha na kwamba waajiri wote wamejisajili na wanachangia katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi ili kulinda pia haki ya mfanyakazi pindi anapopata ajali, ugonjwa ama anapofariki kutokana na kazi. Sababu nyingi zinachangia, mojawapo ni uelewa wa sheria yenyewe, lakini nyingine inaweza pia ni kuwa ni waajiri wamerelax kwamba hawataki tu kutekeleza sheria. Kwa hiyo tuko hapa kuenforce, kuhakikisha sheria inasimamiwa na inatekelezwa inavyopaswa.
Nimeshatoa maelekezo wale waajiri wote ambao tumewabaini hawajajisajili katika mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, kwa sababu muda ulishatolewa muda mrefu wa kuwataka wajisajili na tayari alishatoka maelekezo ya muda mrefu pia. Kwa hiyo hivi sasa tumeamua kuwapeleka waajiri wote mahakamani kwa mujibu wa sheria, na ninavyotamka hapa hivi leo ni kwamba takriban waajiri 6907 katika mkoa wa Dar es Salaam kuanzia kesho kutwa wanaanza kuandaliwa hati zao za mashtaka kwa ajili ya kupelekwa mahakamani, ambao hao wote wameshindwa kujiunga na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Kwa leo tumefanya kazi hii katika wilaya ya Temeke, lakini pia pamoja na hilo tumefanya kazi pia ya kufanya kaguzi katika maeneo mbalimbali ikiwemo viwango vya kazi kwa mujibu wa sheria yetu namba 6 ya mwaka 2004, ambapo tumebaini waajiri wengi bado hawatoi mikataba kwa mujibu wa sheria, lakini pia haki za wafanyakazi nyingi sana zizingatiwi kwa sababu ya kukosekana kwa mikataba. Kwa maelekezo ambayo tumewatoa kiujumla ni kwamba waajiri wote tumewapa muda wa kuhakikisha kwamba wanatekeleza amri ya afisa kazi ya kutoa mikataba kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza, na wawasilishe mikataba hiyo katika ofisi yetu, na mimi nitapata taarifa rasmi kupitia kamishna wa kazi ambaye ndiye anasimamia eneo hilo. Lakini eneo la tatu pia tumekagua masuala ya afya na usalama pahala pa kazi. Tumegundua bado kuna changamoto kubwa sana hasa katika kukidhi yale matakwa ya sheria inayozungumzia masuala ya afya na usalama pahala pa kazi, ikiwemo kubwa ni utoaji wa vifaa kinga kwa wafanyakazi, lakini vile vile kukidhi matakwa ya sheria katika maeneo mbalimbali ikiwemo kupima afya ya wafanyakazi ambao ni takwa la kisheria. Kwa hiyo tumepita katika wilaya ya Temeke katika baadhi ya makampuni na viwanda na tumetoa maelekezo ikiwemo kupiga faini kiwanda cha kampuni ya Kemo Concrete Limited ambayo tumewatoza faini ya kiasi cha shilingi milioni 14,250,000 kwa kukiuka sheria yetu. Lakini pia tumewapa maelekezo ya kwamba wasiporekebisha ndani ya muda mfupi basi tutafungia shughuli za uzalishaji kwa sababu zinahatarisha afya na zinahatarisha pia usalama wa wafanyakazi ambao ndio nguvu kazi ya taifa hili. Kwa Kwa ndugu zangu waajiri, nataka nirudie kusema tena kwamba zoezi hili ni endelevu na serikali haitabadili msimamo wake katika kuhakikisha kwamba sheria za nchi hii zinafuatwa. Tutafanya katika mikoa yote. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatengeneza jamii ya watu ambao watapenda kuheshimu na kutii sheria zetu. Si jambo jema sana Watanzania tukianza kulazimishwa kutii sheria zetu mpaka maafisa waziri watoke maofisini waje kusimamia jambo hili ambao kwa mujibu wa sheria zetu imeelekeza wazi kabisa kwamba kila mmoja anapaswa kuzitii. Kwa jambo hili litakuwa ni endelevu, lakini lengo letu hapa, nirudie tena, lengo la operation hii sio kumdhalilisha mwajiri, sio kupenda kuwashitaki waajiri. Tunapenda wawekezaji, lakini narudia kusema tunazipenda sana sheria zetu ambazo tumezitunga na tunapenda tuziheshimu sheria zetu. Kwa tunachokifanya hapa ni utekelezaji wa sheria. Sheria zimeelekeza na sisi tunafanya kazi ya usimamizi wa sheria. Hakuna jambo lingine lolote tofauti. Ukiishi kwa kufuata sheria, ukiishi kwa kufuata taratibu ambazo zinaelekezwa na taasisi na mamlaka husika, hakuna mtu ambaye atahangaika na wewe. Na hatuna sababu ya kufanya hivyo. Wawekezaji tunawafurahia, tunawapenda kwa sababu ni sehemu pia kutengeneza ajira. Lakini kama nilivyosema kwamba sheria zetu lazima zifuatwe, na ndicho hicho ambacho tunakisimamia sisi kama wizara. Kwa mujibu wa sheria zetu, nirudie tu kusema kwamba sheria inaweka mazingira ya namna gani mfanyakazi anapaswa afanye kazi katika mazingira ambayo anafanyia kazi. Mathalan, ukiwa katika kiwanda kama hichi, haturuhusu mtu kufanya kazi akiwa ana helmet, akiwa ana boot, lakini mazingira yake pia na afya yake. Kwa ndio maana niko na wakaguzi hapa wa OSHA, kila ambao inaonekana kama ni dhaifu hapa wanalibaini na baadaye watatoa utaratibu wa namna kuwataka wa comply kwa mujibu wa sheria yetu, ili sheria hiyo imefuatwa na imetekelezwa. Lakini pia tumefanya kazi ya kukagua wafanyakazi wageni ambao wanatoka nje ya nchi ambao hawana vibali vya kazi, na hii imekuwa ni utamaduni wa watu wengi sana wanaoficha wafanyakazi ndani ambao hawana vibali vya kazi, lakini wakifikiria kwamba mkono wa serikali hauwezi kuwafikia. Mkono wa serikali ni mrefu mno. Tutawafikia wale waajiri wote ambao mna wafanyakazi ambao hawana vibali vya kazi na mjafuata taratibu. Leo tumewakamata raia wa Kihindi watatu ambao tumewakuta wana changamoto hiyo ya vibali vya kazi, na kwa mujibu wa taratibu zetu kamishna atajua namna ya kuchukua hatua hapo mbele, maana sheria zetu zimeelekeza tukimkuta mtu hana kibali nini kinafuata. Maana yake ni lazima tuwafikishe katika mikono ya sheria ili haki iweze kutendeka katika eneo hilo.